Kazi safi Sheila Chelangat, na kama nilivyokuahidi awali ni kwamba hii leo tutakuwa tukizungumza moja kwa moja na ye kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti anafahamika kama Stewart Madzayo kuhusiana na mwelekeo wa chama cha ODM baada ya Raila Odinga. Hayo na mengine mengi yote tutakuwa tukiangazia. Kumbuka wapo wale ambao wanapendekeza kusalia ndani ya serikali na wapo wale pia wanasema kuwa maoni ya Raila Odinga yalikuwa ni kuwepo nje ya serikali na haswa kuwa na yule ambaye ni mwaniaji katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Yanajiri hayo Rais William Ruto akiwa ameweka bayana kuwa atakuwa anakisaidia chama cha ODM kuwa dhabiti zaidi. Lakini wakati ambapo haya yote yanaendelea kuzungumziwa, ni upi mwelekeo wa ODM? Ni chama ambacho kimedumu kwa miaka 20 na ni chama ambacho kinadaiwa kuwa na kamati dhabiti ya kukielekeza na kukiendeleza chama hicho. Endapo unanipata vizuri, seneta na kiongozi wa wachache bungeni, umeshinda namna gani?
Nimeshinda vyema, sina neno, ni uchovu tu tokea tutoke huko Bondo mpaka Nairobi, mpaka sasa nimefika nyumbani Kilifi. Kwa hiyo ni kupumzika sasa, na bado huzuni bado inatanda ndani ya Kilifi. Kwa hiyo hakuna raha kabisa, lakini ndio Mwenyezi Mungu alivyokata shauri yake na hatuna budi kukubaliana naye.
Ndo hivyo, umesema kweli ya Mwenyezi Mungu ndio hayo. Na nitaanza kwa kuuliza, najua wewe ni mmoja wa wale viongozi walioketi kwa ukaribu na yeye kinara wa ODM hayati Raila Odinga, na ninajua pia mlitangamana sana wakati ambapo alikuwa anatembea katika kaunti za Pwani. Labda utupe safari yako na Raila Odinga kabla hatujaingia katika masuala ya siasa.
Kwanza nasema asante sana kwa kumkaribisha mimi ndani ya studio TV47, na kushukuru sana Liz. Na cha pili ni kwamba safari yangu mimi na Raila ilianza mwaka 2011 wakati Raila alinitembelea kwangu nyumbani na alikuja na waziri, ikiwa hapo ni kama 2012, 2011 alipokuja na waziri Amason Jeffah Kingi kwa nyumba yangu ili waweze kuja kuniangalia wakati nilikuwa nimeathirika na kukatwa panga wakati tulikuwa tumeanza campaign ya ODM, na mimi nilikuwa tayari napigania kiti cha useneta ndani ya Kilifi County. Ndio safari ilianzia hapo. Na kimawazo ama katika zile kumbukumbu ninazokumbuka ambazo nilikuwa na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga ni mtu wa tofauti sana. Manake ni mtu ukiwa naye we mwenyewe utasikia kama roho yako iko na raha, roho yako imepoa, na kila ukimwambia unalomwambia, yeye ni mvumilivu wa kusikiza, na baada ya yeye kusikiza atakujibu, na akikisha kujibu wewe utaona jawabu umeshalipata. Kwa hiyo unapata kupata njia. Wakati huo nafikiria ndio tuliweza kuanza safari ya mimi kuwa ndani ya ODM. Aliponiambia imekuwa bora, ingekuwa bora ungekuja ukatujoin na pia ukaweza kupigania hichi kiti cha useneta. Nakumbuka wakati huo ilikuwa watu wengi wale majabali wa siasa na pia wale wanasheria wakubwa wakubwa kama Moses Wetangula, kama James Orengo, watu kama yule alikuwa senator wa Homa Bay, nitakumbuka yule alikuwa akiimba ile nyimbo ya akina mama msilale, Jared Kajwang. Sijui kwa nini na yeye alikuwa mwandani wangu sana Kajwang, na nimeweza kupitiliwa na hilo jina. Nafikiria bado akili yangu iko na huzuni nyingi sana. Kwa hiyo katika wale majabali wa mawakili waliokuwa wanaweza kuachilia na kwenda kwao nyumbani ili waweze kusaidia kaunti zao kutengeza sheria zitakazolinda rasilimali na sheria pia vile vile ambazo zitaweza kutengeza mawasiliano mazuri na serikali ya kati Baina ya kaunti na kati. Kwa hiyo tuliona wale mawakili wakubwa wakubwa kama pia yule alikuwa seneta wa Meru Kiraitu Murungi, na yeye alikuwa anaenda. Na wakati huo huo na mimi nikajitolea vile vile kwamba ni lazima pia na mimi nistaafu ili niweze kwenda katika kinyang'anyiro hicho, ili niweze kuwa seneta, kuweza kutengeza sheria na kulinda rasilimali na kulinda vitu vyote ambavyo vinatendeka ndani ya utajiri wa watu wa Kilifi. Ndio nikaona kwamba ilikuwa nafasi nzuri pia mimi, japokuwa nilikuwa niko katika hali nzuri pale nilipokuwa kama jaji, nikaona niweze kuweza kusaidia watu wangu. Ndio mojawapo ya njia ambazo zilifanya mimi nikaweza kuingia ndani ya siasa. Na safari hiyo nikiingia, wakati mwingi sana nilisaidiwa na baba, manake baba aliweza kuja katika Kilifi, na kama unavyoelewa Kilifi ni 100% ODM, na vile vile pia si ODM, lakini watu wako na upenzi mkubwa sana na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo ushawishi wake ilikuwa ni rahisi sana kuambia watu, mimi nimeangalia katika watu wote hawa na nikaona huyu anafaa kuwa seneta. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Kilifi waweze kumpatia kura. Alinipigania na mimi nilikuwa pale nikaweza kuongea kidogo, lakini mengi yalifanywa na Baba Raila Amolo Odinga. Ndio sababu leo mimi naweza kusimama nikasema niko vile nilivyo kwa sababu ya kufuata nyayo za Baba Raila Amolo Odinga.